Kisonga mbele mtazamaji, waziri wa madini na uchumi unaotokana na maji Hassan Joho amesema kwamba serikali itawafidia wavuvi shilingi milioni 7 ambao walipoteza tani 50 za samaki wao huko ziwani Viktoria. Kwa sasa watafiti wanatathmini ubora wa maji na hali ya mazingira katika ziwa Viktoria ili kuhakikisha kwamba kuna usalama wa samaki katika masoko ya ndani. Mpango huu unajiri huku kukiwa na madai kwamba baadhi ya wavuvi waliokuwa wakiuza samaki waliokufa kwa wateja. Walihakikishiwa umma kwamba hatua zinawekwa ili kushughulikia masala haya na kudumisha viwango vya juu vya ubora wa samaki nchini.
Our researchers have informed us there are mitigations that can be put in place. And that's why I directed here today watu waende ground, wapange hawa wafugaji wa samaki kwa njia ya kueleweka, wapewe training, and we have agreed with the Council of Governors through His Excellency Honorable Otuoma that we shall have an engagement from Tuesday going forward so that we plan it well. Hata upwelling ikuja siku nyingine, samaki wasipotee. Tumepatana mpaka hapo. Then the other thing is because of the trajectory ya hii biashara ambayo tumeiona kwa muda, I am sure if it continues within a year or two, Kenya will have the capacity to export a lot of fish. Because
Waziri wa serikali yetu ya kaunti ya Busia, Honorable Paul Otuoma, Gavana Paul Otuoma, ametupa takriban shilingi milioni 7 za kufadhili watu wetu ambao waliathiriwa na maafa ya samaki, na pia tukapatiwa shilingi milioni 2.5 kununua chakula ya samaki kwenda pia kusaidia wavuvi wetu ambao walipoteza samaki.
Governor.